Kama unajiita mkubwa ni lazima pia uende kukutana na wakubwa wenzako. Ndicho ambacho kinatokea kwenye michuano ya kimataifa, hasa pia kwenye upande wa naweza nikasema kwamba kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika. Draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika tayari mambo yameshakamilika na kila timu tayari imejijua kwamba wao wanakwenda kukutana na timu ya namna gani, na sasa huu ni wakati wa timu hizo kuendelea kujipanga ili kuweza kufanya vizuri kwenye hatua ambayo inafuata. Sasa kabla sijakwenda kuangazia hapa draw ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Tunafahamu kwamba timu ambazo ziliweza kufanikiwa kufuzu moja kwa moja kwenye hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika ni pamoja na Al Ahly, CR Belouizdad, Esperance de Tunis, JS Kabylie, Raja Casablanca, Mamelodi Sundowns, Simba Sports Club pamoja na Wydad Casablanca. Hizo ndio timu ambazo ziliweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo finali kwenye upande wa klabu bingwa. Sasa jana usiku draw imeweza kufanyika. Sasa kwenye draw hiyo fahamu kwamba kila timu inakwenda kukutana na timu ambayo tunasema kwamba ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu na sio rahisi. Tunafahamu baada ya draw tu kuchezeshwa kwa upande wa JS Kabylie ya pale nchini Algeria inakwenda kukutana na Esperance de Tunis ya pale Tunisia. Lakini pia CR Belouizdad watacheza na Mamelodi Sundowns, lakini pia Al Ahly atacheza na Raja Casablanca. Wakati huo Simba yeye atakipiga na Wydad Casablanca. Kwa hiyo hizo ni mechi ambazo zitakuwa za robo fainali kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika. Nafahamu tarehe 21 mpaka tarehe 22 zitachezwa mechi za kwanza. Tarehe 21 na tarehe 22 mwezi huu zitacheza mechi za kwanza kwenye hatua ya robo fainali, na mechi za pili zitachezwa tarehe 28 na tarehe 29. Na hapo ndipo kila timu itakuwa imejijua kwamba imekwenda nusu fainali ama wameondolewa. Lakini pia fahamu mshindi wa mechi ya JS Kabylie dhidi ya Esperance de Tunis atakutana na mshindi kati ya Al Ahly dhidi ya Raja Casablanca. Wakati huo mshindi wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca atakwenda kukutana na mshindi kati ya CR Belouizdad na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo Simba ina kazi ya kufanya mbele ya Wydad Casablanca. Ni mechi ambayo ni ngumu, ni mechi ambayo itakuwa sio rahisi kutokana na namna ambavyo Wydad wamekuwa wanacheza na ni mabingwa msimu uliopita wa klabu bingwa baada ya kuitandika kwa upande wa Al Ahly. Kwa hiyo fahamu kwamba Simba anakwenda kukutana na Wydad Casablanca kwa mara nyingine tena, wanakwenda nchini Morocco. Mambo yatakuwa mazito kweli kweli.